Naam, ni siku nyingine tena tukiwa tumekutana katika Jamii Leo ili kukuhabarisha na kufahamu yale yaliyojiri siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda na tukiwa tunakukaribisha siku hii leo, tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam katika taarifa kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM chamtoa machozi Eric Shigongo.
Naam, ni habari hiyo ya kwanza ambapo yasema mjasiriamali Eric Shigongo amekilalamikia CCM kwa kumzungusha kuhusu malipo yake zaidi ya mwaka mmoja na nusu sasa tangu afanye biashara na chama hicho.
Aidha amesema mpaka sasa mali zake zipo mbioni kupigwa mnada kutokana na kukopa ili aweze kusambaza baadhi ya vitu kwa ajili ya chama hicho kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Naam, katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, jumla ya maoni zaidi ya 4500, mtazamo wa jumla 90% wameshangazwa na madai ya mfanyabiashara huyo kwa kuwa kama aliwakopesha kwa maandishi, kwa nini asiwadai kwa kutumia njia za kisheria? Na 10% wamemshauri afanye mambo mengine, kwani uongozi wa sasa wa CCM hautamlipa.
Ni takwimu hizo kwa upande wa maoni. Tukianza naye Kamugisha anasema samehe deni maana ni hao hao CCM waliokufanya utajirike kwa kubugudhi kwenye biashara zako. Aidha, kama mliandikishana nayo madeni, kwa nini usiende mahakamani?
Akifuata Michael Tarimo anasema maana ya chama ni kujitoa kwa hali na mali. Sasa iweje akose uvumilivu kipindi kifupi namna hii? Fanya subira, CCM ni chama kikubwa tena chenye vyanzo vingi, atalipwa tu.
Ndivyo ilivyokwisha habari yetu ya kwanza hiyo. Tuelekee katika habari ya pili ambapo Makonda asema ofisini kwangu nina wasaidizi 120 lakini najivunia wanne tu.
Kama anavyosema hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amenukuliwa akisema kuwa katika ofisi yake kuna jumla ya wasaidizi 120 ambao wana majukumu mbalimbali, lakini yeye binafsi anajivunia wasaidizi wanne tu kati ya hao 120.
Aidha, huu ni mfululizo wa kauli tata za mkuu wa mkoa huyo ambazo amezitoa katika maeneo kadhaa siku za hivi karibuni, ikiwemo kauli ya kuwashutumu maafisa wa ngazi za juu katika jeshi la polisi kuhusika na vitendo vya rushwa.
Naam, katika takwimu tukiangalia jumla ya maoni zaidi ya 5500, mtazamo wa jumla 60% wamepingana na kauli hiyo ya mkuu wa mkoa kwa kudai kuwa anafanya makosa ya kiutawala kwa kuwa anatakiwa yeye ndio atafute suluhu ya utendaji mbovu wa wasaidizi wake, na 40% wakimuunga mkono kwa kuwa watumishi wa ofisi za umma ni wazembe na wavivu.
Naam, Jobman anafungua maoni kwa kusema kwamba inawezekana kwa kuwa mazoea yalikuwa mengi, ila anatakiwa kuangalia majukumu. Wengi wa wasaidizi hawajui majukumu yao au wanaingiliwa na wakuu wao, hivyo wanakaa tu wakisubiri maelekezo kutoka juu.
Mdau mwingine Mwanga Lutila anasema anachokifanya mkuu wa mkoa ni kujitengenezea chuki kwa watu ambao ni muhimu. Ajue katika hiyo kazi yake kamwe hawezi kufanya kazi peke yake na akafanikiwa.
Ndivyo wanavyomaliza hivyo katika habari yetu ya pili. Hoja inasema kwamba serikali isipochukua hatua UDART inaweza kufa kama Scandinavia. Ni hoja ya Mshana Jr.
Inasema anafananisha vitu viwili visivyofanana, lakini pia vinavyofanana ni UDART na iliyokuwa kampuni ya Scandinavia.
Kampuni ya mabasi ya Scandinavia iliyokuwa na ubora wa huduma za kuridhisha sana ilifanya vizuri na kuaminika huku ikiziacha mbali kampuni nyingine. Kwa bahati mbaya sana, wanasiasa wakatia mikono yao pale Scandinavia. Leo hii kampuni haipo hiyo ya Scandinavia anazungumzia, na anasema kwamba UDART inayotegemewa kama mkombozi mkubwa wa usafiri wa jumuiya kwenye jiji la Dar es Salaam kuwa anasema kwamba imeanza kuwa kichefuchefu na hali inazidi kuwa mbaya. UDART matatizo mengi sana, kuna mikono mingi pale na kila mtu anaangalia maslahi yake. Serikali kupitia jiji hisa zake pale nyingi tu, lakini nashindwa kuelewa kwa nini inakosa nguvu ya kurekebisha mambo. Kuna nini kinafichwa UDART? Serikali isipokuwa makini, kampuni inaangamia hiyo.
Ni hoja hiyo siku hii ya leo katika takwimu tukiangalia jumla ya maoni 4600, mtazamo wa jumla 90% wameonyesha kukerwa na changamoto mbalimbali ikiwemo nauli, uhaba wa mabasi, matatizo katika vituo na ubabaishaji wa uendeshaji, na 10% wakihusisha matatizo ya mradi huo na ufisadi na mikono ya wanasiasa katika kuendesha miradi.
Baadhi ya maoni tukianza naye Ishvet anasema kwamba yani kwenye hayo mabasi tunajazwa utafikiri magunia, kwa kweli imekuwa ni kero. Dereva anaona gari imejaa kupindukia, bado anasimama kwenye kituo na anasubiri abiria waingie. Mimi naona mabasi yangekuwa mengi muda wa asubuhi na jioni, kwa mchana Yangepunguzwa.
Akifuatwa naye Kitumbikwela anasema kwa kweli huu mradi ni mzuri, ila kuna haja ya kumtafuta mwekezaji makini mwenye experience na uendeshaji wa miradi ya namna hii, na pia itakuwa vizuri zaidi serikali au wanasiasa kuingiza interest zao.
Ndivyo anavyohitimisha hivyo, na ndivyo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda.
Na mimi naitwa Hasna Ali, bali tu ni kusihi kuendelea kutafuta habari mbalimbali katika mtandao wetu wa JamiiForums na kiume na mitandao mingine ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.